Yes, ujambo na karibu mtazamaji wa Mpwage Digital. Karibu tupate maoni mbalimbali kutoka kwa wadau na mashabiki wa soka kutokea ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Hapa tunakwenda kutazama safari ya wawakilishi kwenye michuano ya klabu bingwa na kombe la shirikisho kutokea hapa nyumbani ni Simba na Yanga. Zote zimesafiri kuelekea Algeria kwa ajili ya mchezo yao ambao wanatarajia kucheza weekend hii. Young Africans anakwenda kucheza na nani na nani, utakuja kujua hapa. Nikukaribishe sana ukaribia nasi tutazame kwa pamoja. Yes, tuanze kwa kutazama mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Young Africans walianza vibaya kwa kupoteza uwanjani katika uwanja wao wa nyumbani pale Benjamin Mkapa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Safari yao hii kwenda kwenye mchezo wa pili dhidi ya USM Alger, unaona utakuwa mchezo wa aina gani?
Kwanza niseme tu kwamba ni mchezo mgumu kwa upande wa MC Alger, lakini mgumu zaidi kwa upande wa Young Africans.
Ndio
Kwa nini nasema kwamba ni mgumu zaidi kwa upande wa Young Africans? Young Africans wapo ugenini, wanakwenda kucheza na timu ambayo ina alama moja mpaka sasa hivi ilipata ugenini dhidi ya TP Englebert Mazembe. Wanakwenda kukutana na Young Africans ambayo imetoka kupoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman. Ni mchezo mgumu ukiutazama, lakini kitu kikubwa ambacho ukiangalia kwenye timu zote hizi mbili, advantage utakuja kutoka kwa Young Africans, lakini utofauti ambao umekuwepo kati ya Young Africans na MC Alger ni mabadiliko ambayo ameyafanya, kuondoka mwalimu aliyekuwepo kuja Sead Ramovic, kutoka mbali kuwepo Miguel Gamondi ambaye kidogo kuna namna ambavyo kuna kitu alikuwa tayari amekiseti. Sasa hivi wako na mwalimu mwingine Sead Ramovic. It means tutarajie kuona timu kuna baadhi ya vitu na vikosa, lakini pia utarajie kutarajia kuona pia vitu vingine vipi ambavyo vitakuwepo kwenye mchezo huo.
vinaongezeka ndani ya timu.
Lakini kitu kikubwa kwamba ni mchezo wa namna gani, MC Alger watakuwa ni wenyeji, wanacheza katika dimba lao la nyumbani kwa advantage Young Africans ya bila mashabiki, lakini mashabiki sio tija, ni aina ya uchezaji wa timu za Kiarabu. Aina ya kwanza ya uchezaji wa timu za Kiarabu ni timu ambazo zinakuwa ni nyepesi zaidi pindi zinaposhika mpira. Usitarajie kumuona mchezaji wa Kiarabu anapogusa mpira, yani hakai na mpira zaidi ya sekunde 3 anaachia mpira. Sasa ni tofauti na kwa upande wa timu asilimia kubwa ambazo zinatoka huko tuseme ukanda,
Yaani ule mpira ambao alikuwa anauzungumza Likamwe kwamba gusa, achia, twende kwao, ndo anacheza Waarabu.
kama ataweza kucheza Young Africans inaweza ikawa ni advantage kwao. Kwa nini nakwambia hivyo?
Ndio.
Kwa upande wa MC Alger ni timu ambayo asilimia kubwa inatumia mpira ya counter attacks, na counter attacks ambazo wanazitumia sana ni kwa upande wa wing backs. Kuna mchezaji ambaye ametokea Azam FC Kipre Junior yuko anacheza, anatokea winga ya kushoto, lakini pia kuna mchezaji ambaye alikuwepo Usama ambaye anatokea upande wa kulia ambaye ni mzuri zaidi.
Ndio.
Maana yake utarajie wao wana uwezo wa kugusa watu watatu mpira ukafika langoni. Lakini changamoto kubwa pia ambao wapo na kwa upande wa MC Alger wamekuwa mkikosa matumizi sahihi ya nafasi ambazo wamekuwa wakitengeneza, ambayo ni tatizo pia ambalo linaendelea kuwakumba Young Africans. Ukiangalia hata Young Africans tatizo kubwa mpaka sasa hivi, ndio maana watu wanasema kwamba labda sababu labda wachezaji wameshuka viwango labda nini, ni kutokana na nafasi ambazo wanazitengeneza wanakosa matumizi sahihi. Lakini kwa upande wa Young Africans ni timu ambayo asilimia kubwa inapossess mpira na inakuwa timu ya hatari. Kipindi ambapo alikuwa Miguel Gamondi, Young Africans ilikuwa ni timu ambayo inakuwa na uhatari mara baada ya dakika 15 hizo za kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ndio ilikuwa na uhatari. Sasa kwa Sead Ramovic ameonekana ni mwalimu ambaye asilimia kubwa anapenda kuiona timu yake muda mwingi inachezea katika eneo la juu. Hofu yangu kwa upande wa Young Africans, je, wamestudy vizuri namna ya kuweza kuzuia zile counter attacks?
Ndio.
Je, watakuwa na kiungo mzuri wa kuweza kuwazuia au wa kuweza kuwalinda mabeki wake? Kama ataanza na Baka, kama atakuwepo Mwamnyeto, kama atakuwepo Dickson Job na Baka, je, ni kiungo gani atakuwepo katikati kwa ajili ya kuwalinda watu? Ni miongoni mwa kitu pia ambacho natakiwa kutazama, kwa sababu hata mchezo ule aliopoteza hakuwa na mtu ambaye alikuwepo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hawa wanakuwa ni salama. Maanake hawa iliwabidi waje wakae kwenye majukumu ya kiungo, lakini pia waje wafanye na jukumu lao. Kwa maanake kama watakuwa wamestadi vizuri katika eneo hilo, kwangu mimi naona Young Africans wanaweza wakapata ushindi, wanaweza wakapata sare, lakini asilimia kubwa advantage inakuwa kwa mtu ambaye yupo nyumbani, kwa sababu karibia kila kitu cha mchezo anakuwa ameshikilia. MC Alger wanacheza counter attacks, Young Africans wana possess mpira sana.
Wote tumewaona Young Africa wakicheza katika kilele cha ubora wao na wote tumewaona Young Africa wakicheza katika hali ambayo wapo kwenye sintofahamu, kwa maana ya kwamba wachezaji ni wale wale na wengi wao tumeshuhudia viwango vyao vya ubora. Kwangu mimi binafsi nikiwatizama Young Africa wanavyocheza, namuona namba moja akisimama Djigui Diarra langoni, lakini upande wa Yao Kouassi akisimama Yao Kouassi mwenyewe itakuwa ni vizuri zaidi, na Shadrack Isa Kaboka Mayday Mayday akiwa upande ule itakuwa vizuri, lakini central back ambapo akisimama Dickson Job na Baka inakuwa vizuri, na kiungo endapo Khalid Aucho the Tank kama bado hali yake si nzuri sana, asimame Mkude, kwa sababu Mkude ni natural defensive midfielder, tofauti na mechi iliyoisha ukianza na Duke Abuya ambaye ni mchezaji anayecheza eneo la akicheza ni offensive midfielder, lakini Mkude tumemtizama katika miaka yote aliyocheza na Wekundu wa Msimbazi alikuwa ni natural defensive midfielder, lakini katika eneo la juu Mudathir Yahya ni mchezaji mzuri kwa sababu Mudathir Yahya anakuofa vitu viwili.
Ndio. Mzuri sana kwenye offensive kuliko defensive.
Timu inapokuwa haina mpira anaweza kukaba, lakini na timu ambapo inakuwa na mpira ni mtu ambaye ana uwezo mzuri wa kuskani uwanja na kuangalia sehemu gani apeleke mashambulizi. Huyo ni Mudathir Yahya. Lakini katika eneo la winga na waanze na Duke Abuya akiwa akicheza pembeni. Duke Abuya ni mchezaji mzuri na ni hatari endapo mashambulizi yake atatoa mpira pembeni kupeleka ndani, lakini akiwepo winga
Namba 10.
namba 10 akicheza Aziz Ki Stefan.
Huyu Aziz Ki ambaye anazungumzwa kwamba ameshuka kiwango
Aziz Ki hajashuka kiwango.
kwa mujibu wako.
Kwenye mpira wa miguu kuna nyakati tofauti tofauti, kwa sababu mpira wa miguu una sehemu mbili.
Ndio.
Mpira wa miguu kuna mpira wa nje ya uwanja, kuna mpira ndani ya uwanja. Ukiwa unatizama mpira usiutizame tu ndani ya uwanja, pia kuna sababu ambazo zinachangia nje ya uwanja. Lakini kwangu mimi Aziz Ki Stefani namuona bado ni mtu hatari, licha ya kwamba watu wanalinganisha kwamba Aziz Ki wa kipindi kilichopita na kipindi hiki havijafanana. Kwa sababu gani? Nyakati ni tofauti. Ndio maana watu ukitizama Yanga Afrika iliyocheza msimu uliopita sio Yanga Afrika inayocheza msimu huu. Kwa sababu gani? Kila mechi watu wanajipanga kushindana na Yanga Afrika wakiamini kwamba Yanga Afrika yupo katika kilele cha ubora wake. Kila mtu anakwenda. Ukiwatizama kuna viungo waliowahi kutokea kwenye ligi yetu kina Rally Bwalya ya kikosi namba 11.
Hebu tumalize kwanza na kikosi kabisa. Namba 11.
Mimi binafsi napendekeza akisimama Clement Mzize atokee pembeni Mzize, lakini nambari 9 acheze Kennedy Musonda.
Ndio. Mzize.
Kennedy Musonda kwa sababu ni mtu mzuri sana kwenye vichwa endapo Yanga Afrika watakuwa wanapata kona.
Kennedy Musonda. Kwa hiyo Maxi benchi,
Ya
Dube benchi.
bench. Ya Dube amekuwa na nyakati ngumu, tunaweza tukasema hivyo. Dube anaweza kawa ana nyakati ngumu mpaka hivi sasa, kwa sababu tangu ametoka Azam FC mpaka amekuja Yanga Afrika hajafunga bao lolote kwenye ligi, licha ya kwamba aliwahi kufunga kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Yes, baada ya kuwatazama Young Africans kwenye upande wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na sasa tuwatazame Simba katika michuano ya kombe la shirikisho ambao wenyewe walianza kwa kupata alama 3 nyumbani. Leo hii wanao wamesafiri kuelekea Algeria kwa ajili ya kukabiliana na CS Constantine. Niko na wadau hapa, tusikilize maoni yao kuelekea kwenye mchezo huu. Blaza, mambo vipi?
Fresh niaje?
Safi. Simba Sports Club walianza vizuri. Nini jicho lako linatazama kuelekea mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Constantine?
Yana, kwenye mechi ya pili Simba ipo ugenini nchini Algeria.
Ndio.
Anacheza na timu ya CS Constantine, timu ambayo inashika nafasi ya kwanza kwenye ligi ya Algeria, na Simba akiwa anashika nafasi ya kwanza kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ni mchezo mgumu hasa kwa upande wa Simba kwa sababu yeye yupo ugenini, tofauti na CS Constantine ambayo ipo nyumbani. Cha pili, Simba atakuwa na uchovu wa safari kutoka Tanzania mpaka Algeria ni safari. Wamezunguka mpaka wanafika kule, tayari watakuwa wachezaji wana uchovu. Kikubwa tu kwa upande wa mwalimu wa Simba Fadlu Davids ahakikishe anakwenda kuwaheshimu wapinzani, aende kucheza kwa nidhamu ya kujilinda. Yaani approach ya Simba iwe ni kujilinda zaidi, kwa sababu wapo ugenini, wapo ugenini. Alafu mechi ya kwanza, kwenye mechi ya raundi ya kwanza CS Constantine ameshinda akiwa ugenini kwa goli 1-0.
Ndio.
Simba ameshinda goli 1-0 akiwa nyumbani, wote alama tatu.
Nyumbani wote wana alama 3.
Constantine akiwa namba 1, Simba akiwa namba 2.
Amebia, yes.
Tofauti ni alama za ni irabu za mwanzo za majina.
Yaani ya za majina, yes.
Kikubwa Simba waende kujilinda, kuwaheshimu wapinzani, mwalimu aweke wachezaji ambao wana nidhamu ya kuzuia zaidi kuliko kushambulia zaidi. Nategemea katikati pale nimuone mtu kama Debora Fernandez Mavambo, nimuone Mzamiru Yassin na Okejepha, kwa sababu wao ni wazuri zaidi kwenye kujilinda.
Fernandez Mapambo.
Mtu kama Ngoma ni mzuri zaidi, lakini kwa approach ya mechi ya ugenini na hao Waarabu itakuwa vizuri kama Simba wakiwaheshimu wapinzani wao na kuweka wachezaji ambao wanakaba zaidi katikati pale. Lakini pia kitu kingine cha kuangalia upande wa Simba ni kuheshimu mawinga wa upande wa CS Constantine, winga namba 11 na namba 7, kwa sababu Wanacheza upande mmoja alafu wanahamisha upande wa pili na kwa counter attack inakuwa ni hatari zaidi.
Ndio.
Yaani ma fullback wa Simba Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wawe makini sana siku hiyo.
Watakuwa na kazi kubwa sana ya kufanya.
Yaani watakuwa na kazi kulinda na kupambana na beki wa CS Constantine. Itakuwa ni mechi ngumu sana upande wa Simba.
Bana, ulipowatazama Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa akicheza na ambako anapata alama tatu, ni Simba ya tofauti kabisa na Simba ambayo inashiriki michezo mingine ya ligi kuu hapa nyumbani. Nini jicho lako linatazamia kuelekea kwenye huu mchezo dhidi ya CS Constantine?
Kwanza ni mchezo ambao nadhani Simba Sports Club wanavyoenda kucheza dhidi ya CS Constantine, kikubwa ambacho cha kwanza ambacho watakuwa wanakihitaji waende na option, matokeo ya kwanza yawe ni sare kwa sababu wakienda kuipania game kwamba wapate alama tatu itakuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wao, kwa sababu tumewatazama kwenye mechi ya kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, namna ambavyo watu wengi walikuwa na matarajio kwamba Simba ataenda kucheza, ataenda kudominate game na kupata matokeo makubwa, huenda akaibuka na ushindi wa mabao mengi. Matokeo ikawa ni tofauti, wanapata bao moja na game ilikuwa very tough kwao, na kama sio ubora wa Musa Kamara ile siku alikuwa anaenda kupoteza ule mchezo ama kupata sare. So kwa game unaokuja nadhani hata mwalimu yeye mwenyewe atakuwa ashawapa tahadhari wachezaji kwamba jamani, game ya kwanza tulijiamini kupitiliza, mwisho wa siku kilichotukuta ndo kama kile, tumenusurika kupoteza mchezo. Kama si ubora wa golikipa wetu tulikuwa tunapata matokeo mengine tofauti nayo. So kwa game inayokuja tunasema cha kwanza kabisa, approach ya kwanza ya mwalimu ni kuambia wachezaji wake tukamheshimu mpinzani wetu, tupo ugenini. Option ya kwanza ni sare, na kitu kikubwa ambacho kitasababisha sisi tuweze kupata matokeo ni kuanza kulinda box letu. Tunakwambia tunalinda eneo la ulinzi kuhakikisha turuhusu goli, then tukienda kwenye box la mpinzani walau kwenye nafasi mbili ama moja ambazo tutazipata tuweze kuzitumia walau tupate alama moja, ama ikiwezekana kama tutakuwa bora kwenye kutumia nafasi tuweze kupata hizo alama zote tatu kama ikiwezekana. Lakini nadhani kwa namna ambavyo tuliutazama mchezo wa kwanza dhidi ya Bravos katika dimba la Benjamin Mkapa, the way ambavyo Simba walicheza na the way ambavyo matokeo waliyapata, nadhani kwenye game ya pili Simba ni lazima wataingia kwa tahadhari ya kwamba okay, game ya kwanza tukiwa nyumbani tupata matokeo kwa ugumu, game ya pili tupambane walau tupate alama moja ugenini, kwa sababu kwenye group stage tunachokizingatia zaidi ni alama, si ndio?
Ni alama, yes.
Ni alama. So endapo atapata alama moja itakuwa ni advantage kwake. Alama moja kwa mchezo wa ugenini ni matokeo mazuri, tofauti na ukipoteza kabisa ama upoteze kwa idadi kubwa ya mabao. So nadhani kwa Simba approach ya kwanza watafute sare, then ushindi iwe ni option ya pili. So endapo wataingia na approach ya kwanza ni kumheshimu mpinzani, na tunamheshimu vipi? Tulinde kwanza box letu kwenye eneo letu la ulinzi, tuhakikishe haturuhusu mabao. Then kwenye box la mpinzani wetu ambaye ni Constantine, tumemwona sio kwamba timu ya kubeza kwenye ligi yao kule wanaongoza.
Wanaongoza ligi
Yeah, so na wao Simba wanaongoza kwenye ligi, lakini ligi mbili tofauti, na tumeona kwenye michezo hivi karibuni.
ya kwanza wote kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho, kila mmoja ameshapata alama tatu.
Yeah, na unavyozungumzia wale ni Waarabu. Simba na kwenye game za ugenini dhidi ya Waarabu wamekuwa wakipata changamoto kubwa kupata matokeo. So nadhani kwenye mchezo huu
Hebu kwa ufupi tu, Constantine ni mpinzani wa aina gani anaenda kukabiliana na Simba?
Constantine kwenye mizani kwa misimu ya hivi karibuni kwenye mashindano ya kimataifa, obviously tutasema Simba upo juu, kwa sababu unavyozungumza kwenye misimu mitano Simba kacheza robo finali kwenye shirikisho na kwenye shirikisho ni moja, si ndio?
Yaani ukiwaweka kwenye mizania sawa na Simba. Yeah. Ndio.
Pamoja na ligi ya mabingwa kacheza mara nne, si ndio?
Klabu bingwa.
So unakuja kuangalia hapo kwa current performance kwenye michuano ya kimataifa Simba anaweza kaa juu ya CS Constantine, lakini tukija hawa wawili kwenye hizo round ambazo Simba kafanya vizuri hawajakutana wao kwa wao, so utagundua wakija kukutana hatuwezi kujua. Unaweza kukaa kwenye current performance kwenye hii michuano ya kimataifa huko vizuri, lakini head to head pengine ulifanya vizuri zaidi ya wapinzani hao wengine ambao uliwafunga Al Ahly nani, lakini je, unavyokuja kukutana na CS Constantine ambaye hujawahi kukutana naye, huwezi jua anacheza vipi na namna gani, mbinu gani ambazo anatumia kupata matokeo. So ni game ngumu kwa matokeo ya hivi karibuni kimataifa, ndio Simba upo juu, Constantine yuko chini, lakini tukija kwenye, unajua historia haichezi siku zote, kinachokuja kuamliwa kwenye pitch, unaweza ukawa bora kwenye jina huko, labda jina lako ni kubwa, una mafanikio makubwa, lakini tunakuja current performance kwenye pitch, wachezaji wako namna gani wanacheza na namna gani watakuwa wameamka vizuri kwenye hiyo game.
Kwenye pitch, yeah. Watu wakaja wakakupigia pigia tu.
So nadhani kwa Simba kwenye game ya kesho ni game ngumu kwao, na kama nilivyozungumza, nadhani waingie na option ya kwanza wakatafute sare, ushindi iwe ni option ya pili.
Haya bwana, kushukuru sana bwana. Simba kesho ukikaa vibaya na Dar es Salaam Young Africans pia wanaweza wakajipigia pigia tu kama ambavyo wanajipigia Manchester City kule Uingereza hivi sasa. Lakini mimi niwatakie kila laheri katika kuliwakilisha taifa katika michuano ya kombe la shirikisho pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Endelea kufuatilia Mpwage Digital.